Mwaka huu ambao umeanza rasmi leo watapokea kadi mpya za usajili zinazofahamika kama Maisha Card kabla ya mtihani huu kukamilika. Akizungumza mbele ya kamati ya elimu katika Bunge, utafiti na teknolojia ya idara ya umma ama katibu wa idara ya uhamiaji na huduma kwa raia Julius Bitok alielezea kuwa utoaji wa kadi hizo kwa wanafunzi waliohitimu umri wa miaka 18 unalenga zaidi kurahisisha upatikanaji wa elimu ya vyuo vikuu na taasisi nyinginezo humu nchini za elimu ya juu. Wakati huo huo, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba ametoa onyo kwa wote watakaohusika na wizi wa mitihani.
Takriban watahiniwa 965,501 wameanza mtihani wao wa KCSE leo Jumanne, idadi hiyo ikiongezeka kutoka 903,260 mwaka jana. Watahiniwa hao wameanza kujaribiwa kwenye masomo ya utendaji yaani practicals ya Kifaransa, Kijerumani, lugha ya ishara na muziki kabla ya kuanza mitihani ya nadharia wiki ijayo. Watahiniwa hao, kulingana na katibu katika idara ya uhamiaji na huduma kwa raia Julius Bitok, watapokea kadi mpya za usajili maarufu kama Maisha Card ambazo zinalenga kurahisisha upatikanaji wa elimu ya vyuo vikuu pamoja na mkopo wa HELB.
And when you have this card, you don't need anything else. You don't need a driving license, you don't need an NHIF. This card will do everything else when you are in Kenya. It will do everything else.
Wakati huo huo, waziri wa elimu Julius Migos amewahakikishia wazazi kuwa mipango yote iko sawa kuendesha mitihani ya kitaifa, huku akitoa onyo kwa wote watakaohusika kwenye wizi wa mitihani.
Tukipata mtu yeyote ambaye anajihusisha kwa exam malpractice, yaani kama wizi wa exams ama makosa yoyote katika ile exam itafanywa, tutachukua hatua ya kisheria ambao itaensure kwamba mtu huyo lazima atashikwa na apelekwe kotini na afungwe. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba msijaribu kabisa kufanya maneno ya wizi wa exams nchi mzima.
Hata hivyo, wasiwasi umeibuka katika baadhi ya maeneo humu nchini kuhusu mikakati iliyopo kuhakikisha mitihani inawafikia wanafunzi kwa wakati ufaao. Katika eneo la Bobasi, wakazi wameelezea wasiwasi wao kuhusu daraja bovu ambalo lingali kukarabatiwa, kwani huenda likazua changamoto la usafirishaji wa mitihani.
As it is now, examination officials will be dropping off their cars more than 2 kilometers away. This will cause unnecessary fatigue to the examination officials and even lead to the delay of the start of the examinations.
Tangu tuambiwe daraja inatengenezwa na Obiri, hata sijaiona. Kama jana mimi mmoja wao nimeingiza wateja wangu kwa mto.
Mtihani wa kidato cha nne KCSE ambao umeanza leo utakamilika Novemba 28. Mtihani wa watahiniwa wa gredi ya 6 KPSEA na tathmini ya wanafunzi wa shule za msingi Kilea ukitarajiwa kuanza tarehe 28 mwezi huu. Andrine Kilemi, TV47.